Katika dhana ya kuleta mabadiliko katika maisha yetu, chagueni madiwani mlioona hapa na kura za ubunge nipeni mimi. Kwa mara ya kwanza katika jimbo la Temeke mtakuwa mmepata uongozi mzuri uliochaguliwa vizuri kabisa. Baada ya hatua hiyo ya kuimarisha safu ya viongozi wazuri ambayo wanawafaa watakaoweza kusimamia maslahi yenu, nilianza kufanya sasa ziara ya kampeni ya nyumba kwa nyumba baada ya kuwa tumeruhusiwa na Tume ya Uchaguzi na kupitishwa. Nimefanya ziara katika kata 5 kati ya kata 13 mpaka sasa, na nitaendelea kumaliza kata zilizofuata zote kwa ziara hiyo. Lengo la ziara lilikuwa ni mambo matatu. Kwanza kabisa ilikuwa ni kuwafikia wapiga kura wote wa jimbo la Temeke, kuonana nao uso kwa uso na kuzungumza nao. Lengo la pili lilikuwa ni kubadilishana mawazo, kupata maelezo kutoka kwao, nini wanafikiri, wanaonaje hali ilivyo na wanafikiria tufanye nini. Lengo la tatu lilikuwa ni mimi mwenyewe kwenda kushuhudia maisha wanayoishi watu wa kata, watu wa jimbo la Temeke. Haya ndio yalikuwa madhumuni ya kampeni ya nyumba kwa nyumba ambayo nimekuwa naifanya. Kwa hatua hizi ni wazi kwamba nikipata ridhaa ya wana Temeke nitakuwa mwakilishi ambaye nitakwenda kutetea jambo ambalo nimelifahamu vizuri na yale ambayo yametokana na mapendekezo ya wananchi wenyewe wa Temeke. Ndugu zangu, nini tutafanya? Mambo ya kufanya yako mengi kabisa, na tutaeleza kidogo kidogo, kwa sababu hatuwezi kueleza kwenye mkutano mmoja ikawezekana. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nitakuwa nalifanya ni kutokana na kazi ambayo nimeifanya muda mrefu katika jamii. Mimi kwa muda mrefu kabisa wa maisha yangu yote nimekuwa nikifanya kazi ya kutumikia umma na hasa katika kutetea maslahi ya wananchi, bila kujali mwananchi huyu ni wa chama gani, mwananchi ni wa dini gani, mwananchi ni wa kabila gani. Nimekuwa nikifanya kazi hiyo kwa takriban miaka mingi au sehemu kubwa ya umri wangu, na nimepata mshahara wa kazi hiyo. Nimefungwa mara chungu mzima kwa sababu ya kutetea haki, nimepata mateso, nimekaa magereza polisi, nimekaa vituo vya polisi mbalimbali, na nimepigwa risasi kwa sababu ya kutetea maslahi ya wananchi. Risasi ya mwisho nimepigwa mwaka 2013 na ilikuwa ni mpango wa mauaji kabisa. Ilikuwa imepanga kuniua kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kiusalama, mtu anapopigwa risasi kuanzia chini kuja kuanzia kiunoni kwenda juu, ni kwamba hapo ilikuwa imepangwa huyu mtu auawe. Na mimi nilipigwa risasi ya bega la mkono wa kulia, ikatoka nyuma ikaja mbele. Lakini sababu za kupigwa risasi wakati ule ilikuwa Mtwara imegunduliwa gesi nyingi, na ikawa ile gesi itahamishwa kutolewa Mtwara kuletwa Dar es Salaam kuchakatwa. Wananchi wa Mtwara wakaiomba serikali kwamba kabla ya kuhamisha hii gesi kupeleka Mtwara, kupeleka Dar es Salaam, kwanza tuangalie maslahi ya wananchi wa Mtwara ambako ndiko rasilimali imepatikana. Mazungumzo yakafanyika na ahadi zikawepo za namna watakavyonufaika wananchi wa Mtwara. Kilichotokea ni kwamba ahadi hazikutekelezwa. Wananchi wakaamua kufanya maandamano kuonyesha hisia zao, wakapelekewa jeshi, wengi wao wakauawa. Ikawa ni mjadala mkubwa unaoendelea katika jamii. Miongoni mwa watu walikuwa wanasimama majukwani kuzungumza zile haki za watu wa Mtwara nilikuwa ni mimi. Mimi ni mtu Manyema kwetu Kigoma, lakini nilikuwa nazungumza juu ya zile haki za watu wa Mtwara. Kwa hivyo siku nilipopigwa risasi Morogoro, Hotuba yangu ilikuwa imezungumzia juu ya swala la gesi ya watu wa Mtwara. Ndio nikapigwa risasi kwa sababu hiyo, niliposhuka jukwani nikapigwa risasi. Kwa kifupi nakusudia kuonyesha kwamba ile kazi yangu ambayo iko kwenye damu yangu na nilikuwa nifanya muda mrefu, ndio kazi hiyo hiyo nataka kwenda kufanya bungeni kwa niaba ya watu wa jimbo la Temeke. Mimi sitawaangusha. Mimi sigombei ubunge kwa sababu ya umaarufu. Nisingependa kusema mimi mwenyewe, lakini kwa sababu nazungumza hapana budi. Swala la umaarufu kama ni ubunge, kama ni swala la umaarufu, mimi ni maarufu kuliko ni mbunge. Na kama ni swala la maslahi, mimi sina tatizo la upatikanaji wa riziki. Mimi najua kutafuta hela mwenyewe. Ukisoma kitabu changu, nimeandika mimi mwandishi wa vitabu. Ukisoma kitabu changu utaona kwenye CV, kwenye wasifu wangu, nilikuwa nafanya biashara na miliki makampuni mbalimbali miaka mingi iliyopita. Soma kitabu changu Juhudi na Changamoto, utaona nina uwezo wa kutafuta fedha mwenyewe. Sina tatizo la kifedha. Kwa hivyo sigombei ubunge kwa sababu ya umaarufu, sigombei ubunge kwa sababu ya fedha. Nagombea ubunge, lengo hasa ni ili niende kwenye kikao kikubwa cha mamlaka, pale ambapo ukipaza sauti, ile sauti itakuwa na athari kubwa. Nipeni hiyo nafasi. Mnaelewa? Nipeni hiyo nafasi, mtanufaika. Mtanufaika, itakusaidieni sana katika maisha yenu. Ndugu zangu, hali hii ya maisha mnaiona mnaishi nyinyi sio hali halisi. Hii ni hali inatokana na watu ambao wamefika mahala wamelewa madaraka. Watawala wamelewa madaraka. Tuliwakabidhi madaraka, wamelewa madaraka, wametugeuka, wamefanya nchi hii kwamba ni property, ni rasilimali yao, na wananchi wengine wote sasa ni watumwa, ni wapagazi kwa ajili yao. Mapato ya taifa wanakusanya, wanagawana wenyewe. Juzi serikali imepitisha mswada bunge, mswada unaitwa mswada wa mafao ya viongozi wanapostaafu. Huwezi ukaamini katika taifa hili watu hali zao zilivyokuwa duni, kwamba inawezekana wa viongozi wakagawana pato la taifa tena kwa mujibu wa sheria kwa kiwango kile. Yaani ikiwa kwa mfano kiongozi aliyostaafu kama mshahara wake ulikuwa ni milioni 100, basi atapewa asilimia 80, kama milioni 80. Halafu anapewa gari mpya, yale mashangingi bure, baada ya miaka 3 inabadilishwa, matibabu bure, elimu bure kwa mwanae. Lakini wakaenda mbali zaidi mpaka mke wake naye pia analipwa mshahara anapewa asilimia 25. Lakini wakati wanapitisha matibabu bure, nendeni kwenye hospitali za serikali mkaone. Hospitali za serikali, wewe mtu wa Temeke unakwenda pale umefeli figo. Mtu aliyofeli figo ni lazima asafishwe, afanyie dialysis mara 3 kwa wiki. Ukienda leo hii hospitali ya serikali unatakiwa ulipe shilingi 180,000 kila siku katika hizo siku 3, yani shilingi 540,000 ndio ufanyiwe dialysis. Na mtu wa figo asiposafishwa figo siku 2-3 anafariki. Huna fedha, unaambiwa kabisa uso uso kwa uso, kinaga ubaga, rudi nyumbani, kwa maana kwamba nenda kafe. Hii ni hospitali ya serikali. Muda haututoshi, nilikuwa kwenye simu yangu nimerekodi clip ya rais wa Kenya Ruto anatoa taarifa ya afya katika nchi yake, anasema ni marufuku mgonjwa kutozwa senti 5 katika hospitali ya serikali. Rais Ruto, iko hapa kwenye, ukisoma kwa mtandao. Ndivyo ilivyo hospitali ya serikali, imejengwa kwa kodi, mshahara wa daktari kwa kodi, dawa kwa kodi, ultrasound kwa kodi. Unapokwenda we mwananchi pale, wewe unatakiwa upewe huduma, sio ulipe.
Leo hii ukienda hospitali zetu ni unyama wa hali ya juu. Nashangaa CCM kuweka slogan yao nini, kauli mbiu wanasema kazi, kazi na utu. Hawana utu, hawana. Hebu fikiria kikao kilichokaa wakapanga kwamba mtu akifa, maana uamuzi wa serikali unatokana na vikao, si ndio? Fikiria kile kikao walichokaa wakasema kwamba mtu akifa maiti isitolewe, wasipewe maiti hawa mpaka pela. Hebu jaribu kufikiria wale waliokaa kwenye kile kikao walikuwa na utu wao? Halafu wanaeleza pale, wanasema kwenye sera yao, wanasema kwamba wanasema kazi na utu. Utu gani? Unazuia maiti, yaani unainyima familia, baba yao kafariki, unawanyima maiti uende wakazike. Hakuna utu hapa, eh? Na mtu ana heshima yake akiwa hai, ana heshima yake akifa vile vile, si ndio? Heshima hii ni kubwa. Kwa Wakristo wana utaratibu wao mtu anapofariki kwa mujibu wa mafundisho ya dini yao. Waislamu, mtu anapofariki anaoshwa, anaveshwa sanda, anasaliwa, alafu anazikwa kwa heshima, si ndio? Ukishindwa wewe kulipa zile fedha, ukishindwa kulipa fedha za kukomboa maiti ya babako au mama yako au mdogo wako, ile maiti ikishabakia ndani mle mochwari kwa muda mrefu, ikianza kuvunda, ikiwa kero sasa kwao, wanawapa halmashauri. Halmashauri moja katika kazi yake ni kuzoa takataka, si ndio? Basi wanachukua ule mwili wa babako, wanachimba shimo, wanamzika, yani haoshwi. Hawa wana utu hawa? Haya mambo ndugu zangu, sio kwamba ni mambo yanafanyika kwa bahati mbaya, ni mambo yanafanywa kwa makusudi, kwa sababu hawa watu mliowateua wamefika mahala wamelewa madaraka na hawajui kama watu wengine ni watu. Sasa kama nilivyosema, mambo yanayotupelekea tuone umuhimu kuleta mabadiliko katika utawala wa CCM ni mengi na hatuwezi kuyazungumza yote, lakini kila tutakapopata fursa tutayazungumza. Ndugu zangu, mimi ninachosema ni kwamba uchaguzi ni swala la kisheria na ni haki ya msingi ya mwananchi. Tunaelewana? Hii ni haki unayotumia wewe kuleta mabadiliko, kubadilisha huo uongozi. Tumieni fursa hii. Tunaelewana? Haya ninayozungumza ndugu zangu, nataka wanaosikiliza wanisikilize sana, wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haya madhara yanayosababishwa na utawala, madhara haya hayamfikii tu mtu wa chama cha upinzani, si ndio? Wanaozuiliwa maiti zao wanapokwenda pale wanaulizwa chama. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wao wanapewa maiti bure, wanatibiwa bure? Hawatibiwi bure. Kwa hivyo tushirikiane, tulete mabadiliko kwa kutumia utaratibu wa kisheria uliowekwa. Oktoba tuende tukapiga kura. Tuondoeni kabisa hizi tofauti zetu, tuangalie maisha yetu na watoto wetu. Nasema nina mengi sana ya kusema na ushahidi mwingi sana. Tuna madhara mengi sana tunayojua yamesababishwa na utawala huu. Tutaendelea kuyazungumza kwa sababu mikutano inaendelea, lakini kubwa tunahamasishana leo ndugu zangu ni kwenda kupiga kura Oktoba, alafu tupige kura ya mabadiliko. Wewe kama ndugu yako ni Chama cha Mapinduzi na nini, mgombea mwache afaidike na mambo mengine, si ndio? Lakini piga kura ya mabadiliko, tupate viongozi walikuwa bora. Mimi nimetoka nilikotoka, nimekuja hapa ndugu zangu kuja kukusaidieni nyinyi. Tunaelewana? Watu wa Temeke mnaelewa? Mimi sina haja za kibinafsi hata moja. Sina haja ya kibinafsi hata moja. Nimekuja jimbo la Temeke ili niongoze juhudi za mabadiliko katika jimbo la Temeke, maisha yenu. Tunaelewana? Tupige kura Oktoba, chagueni, pigeni mimi kura, chagueni hawa madiwani. Madiwani ni watu muhimu sana, kwa sababu kuna chombo kinaitwa halmashauri, ni bunge dogo, fedha inakusanywa pale. Kama kuna watu wazuri waadilifu, huku kutakuwa kuna mrejesho mzuri kwenu, si ndio? Lakini watu wanaoingia pale Sio watu waadilifu, ni mafisadi tu. Wabunge, mbunge ndio anatakiwa asimamie halmashauri. Mbunge hawezi kusimamia halmashauri kwa sababu yeye naye fisadi vile vile. Mkichagua madiwani wazuri na mbunge mzuri, mkinichagua mimi mbunge, mimi nitasimamia mapato ya halmashauri, hapata kuwa na wizi. Haya mambo yanaendelea kipuuzi haya. Yaani wewe nyumba yako inavuja, unataka kufanya matengenezo, hauko huru. Unataka kujenga choo, hauko huru mpaka ukapige magoti. Yaani unataka kubadilisha bati la nyumba yako, unatakiwa ukapige magoti. Sasa sisi tuko huru au ni watumwa? Huu ni utumwa. Sasa kwa nini watunge sheria za namna hii? Hizi ni sheria zinatungwa halmashauri za ovyo ovyo tu. Yaani watu wako pale hawafikiri mambo ya maendeleo, isipokuwa wanafikiria ni mambo ambayo ni ya kumuudhi mtu, mwananchi, kumbana na kumkera. Shule zetu, sera za uongo kwamba elimu ni bure, wakati ukiangalia kinachoendelea shuleni hakuna elimu bure. Yaani michango inayotolewa pale ni zaidi ya ada, si ndio? Kila kitu kiko pale, lakini upo uwezekano kabisa wa elimu kuwa bure. Moja katika mambo ambayo mimi naenda kupigania bungeni ni kupigania kama ilivyotangazwa elimu bure, itangazwe na afya bure, na inawezekana. Nimemsikia mgombea watu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tuliandika waraka, tulifanya utafiti katika swala la afya, tukaeleza ule unyama uliopo wanaofanyiwa wagonjwa, kwa sababu sasa hivi ukienda Muhimbili hospitali kuna wagonjwa mahabusu, yani ametibiwa amepona, alafu anadaiwa milioni 5, hana fedha, alafu amezuiliwa. Huyu ni mahabusu, si ndio? Hospitali zinafanya mahabusu. Sisi tulifanya utafiti tukaeleza hiyo jambo. Baada ya kueleza hiyo, likawa limeenea kwenye mitandao. Sasa kinachotokea, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanapanda kwenye majukwaa wanasema hivi, mkitupa ridhaa yenu mwaka Oktoba 29, baada ya siku 100 tu mtakuwa mnachukua maiti bure. Mmewasikia? Ikiwa ina maana kwamba hilo jambo ni jambo baya. Sasa swala la kujiuliza hivi, unataka tukupe siku mia, tukupe ridhaa ya uongozi alafu ndo uondoe maiti, tukupe nini sasa? Hicho chia ulichonacho si unaona unakiomba? Kwa nini usitamke leo kwamba marufuku kutoza maiti? Kinakushinda kutoa tamko hilo leo ni kitu gani? Ndugu zangu, Oktoba tukapiga kura, chagueni Ponda Issa Ponda na madiwani mliowaona hapa.